Chapride.
Wakati mashabiki wakiwa bado waamini kuhusu kifo cha star kutokea kule Afrika Kusini, Costa Titch, taarifa hizi zinaweza zikawa ngeni kwako na zikakustaajabisha kuhusu kifo cha star huyo, ambapo taarifa zinahusishwa na tukio hili ambalo alishawahi kulifanya kati ya AKA, ikiwa tunakumbuka ni mwezi mmoja tu toka kifo cha rapa kutokea kule kule Afrika Kusini aliyefahamika kwa jina la AKA, ambaye yeye alifariki Februari 10 mwaka huu 2023. Ni mwezi mmoja tu kimetokea tena kifo cha star mwingine ambaye ni Costa Titch. Hii ni video ambayo iliwaonesha wakiwa wawili na AKA alitamka kauli akimwambia "Come with me." Video hii imeendelea kuwachanganya watu katika mitandao ya kijamii kwa kujiuliza kuna nini kama hivi. Ukisikiliza vizuri, AKA alimwambia Costa Titch "Come with me."
Be back. Hey, where's this dude Mickey Mouse, man? Coming for you. Coming for you.
Achilia mbali kuhusu taarifa hii, kuna taarifa pia kutokea TXT Mag. Hawa wametweet kupitia Twitter ambapo wameandika Costa Titch alikuwa na historia ya kifafa na taa za strobe usiku zimesababisha shambulio na kusababisha kudondoka kwake. Yaani wakati akipiga show Costa Titch inasemekana kuwa alikuwa akiugua ugonjwa wa kifafa. Zile taa ambazo zilikuwa zinamulika kama unavyoona hapo mbele yake ndizo ambazo zilimpiga usoni na kusababisha kifo chake. Lakini pia uwepo wa kauli ambayo aliitoa moja kati ya nabii kutokea kule Nigeria ambaye yeye alizungumza hivi.
South Africa is under a doom. There is a punishment they are going through.
Kauli hii ambayo alizungumza nabii huyu kutokea Nigeria akimaanisha kuwa Afrika Kusini itakwenda kupata pigo la vifo vya mastaa wakubwa kule South Africa, na ambapo ni mwezi mmoja tu leo hii anaripotiwa kufariki msanii Costa Titch. Hii kidogo imeweka mashabiki kuwa na mtafaruko mkubwa kuhusu vifo vya mastaa hawa wawili. Moja kati ya jamaa kutokea kule South Africa ambaye yeye aliandika "Life is a simulation reality, aka telling Costa Titch come with me and they both dead in less than 2 months from each other." Kwa unaweza ukaona hapa, hii ni kauli ambayo alitamka AKA akimwambia Costa Titch, na kama una kumbukumbu vizuri hawa jamaa walishawahi kufanya ngoma moja. Hivyo imekuwa ni kama ilivyo, mtazamaji wa Global TV, taarifa zimekuwa ni nyingi na bado zinaendelea kuripotiwa kuhusu kifo cha msanii huyo Costa Titch. Wote tunasema rest in peace Costa Titch. Hakika wengi tulikupenda na bado watu wengine hawaamini kuhusu kifo chako kama kweli kimetokea. Hii ni Global TV. Mimi naitwa Motelo, pale Instagram natumia official Motelo.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS kwa kuandika neno Chapride.
Store.
Pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.